Yes, good morning everybody. Leo bana kwenye mitandao ya kijamii, mitandao imeamka na habari nyingine mpya. Of course ni habari ambayo inaweza ikawa ni nzuri haswa kwa mashabiki wa Vanessa Mdee, baada ya kuripotiwa taarifa za kwamba mpenzi mpya wa Vanessa Mdee ambaye anafahamika kwa jina la Rotimi. Bana, leo mitandao, kwa mujibu wa mtandao maarufu wa mastaa nchini Marekani The Shade Room umeweza kuripoti uwezekano wa kuwepo penzi jipya mjini ambayo ni kati ya mwanamuziki ambaye pia mwigizaji kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika kama Rotimi pamoja na msanii wa Bongo Flava Vanessa Mdee kutokea Tanzania. Kupitia posti ambayo iliwekwa katika mtandao huo maarufu, imeonyesha kwamba location ambayo wawili hao huenda walikuwa wote pande za South Beach, Miami, Florida, lakini pia wakiwa kila bata fulani ambao ilionekana kwamba walikuwa pamoja. Sasa mtandao huo umeweza kuripoti licha ya location tu, lakini pia baadhi ya videos ambazo zinawaonyesha wawili hao walikuwa wakichill katika sehemu moja. Sasa kwenye mtandao huo ambao waliweka headline ambayo inasema kwamba inaonyesha kwamba Rotimi yuko na mchumba mpya ambaye ni maarufu sana East Africa, yani Afrika Mashariki, na ni mwimbaji, yani ni mwimbaji maarufu sana Afrika Mashariki. Umeona? Hii imeendelea kuzua gumzo zaidi kwa alikuwa Vanessa hajulikani ana date na nani toka alivyoachana na Jux. Sasa kupitia mtandao huu na hizi tetesi tuamini kwamba je, huyu ndio mpenzi mpya wa Vanessa Mdee ama ni nini? Lakini baada ya mtandao huo kuweza kuposti posti hiyo bana, mastaa kutokea Bongo hawakuacha kudondosha komenti zao. Bana, moja ya star ambao wameweza kudropisha komenti zao kupitia kwenye mtandao huo baada ya kuona taarifa hiyo inamhusu Vanessa Mdee, ali pamoja na mtangazaji kutokea Clouds FM ambaye anafahamika kama Mami Baby. Yeye aliweza kuandika woyo woyo, afu akammention Vanessa akasema asante, kisha akaweka emoji kama anakimbia hivi. Lakini pia Faridi Kubanda ambaye naye atakuwepo kwenye msimu wa Tigo Fiesta hapa Arusha, na aliweza kucomment akaandika wow, bila kumsahau Lodais Mweusi naye akaweka emoji zikionyesha kama nguvu, power, wameelewa kama kaelewa hivi. Lakini pia wako wa Tanzania kibao pamoja na watu wengine kutokea nje waliendelea kucomment, wengine wakishangaa, wengine wakiona ni taarifa ya kushtukiza sana na vitu kama hizo hapo. Of course ngoja tumcheki Vee Money Vanessa Mdee japo yuko Bongo, tufahamu tayari ameshazama kwenye penzi jipya ama imekaaje hii. Hizo ni update ambazo nimezipokea leo kutoka kwenye mtandao wa Instagram ambazo zinamhusu mkali kutokea Tanzania Vee Money. Kana sisi masaa 24 ziko update kibao. Usisahau ni kwamba Tigo Fiesta 2019 sasa hivi ni zamu ya wakazi wa Arusha. Jumamosi hii watawashuhudia wakali kibao ambao watatoa burudani ya nguvu hapa hapa Chuga.